Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Babati amepokea taarifa ya tukio kupitia mitandao ya kijamii ikionyesha wanafamilia wakielezea namna ambavyo mwanamke mmoja ajulikanaye kwa jina la Juliana Obed mwenye umri wa miaka 43 aliyeng'atwa na nyoka na kufariki dunia baada ya kufikishwa kwenye kituo cha afya Magugu na kucheleweshwa kupata matibabu kwa tuhuma za kukosa shilingi 150,000 kwa ajili ya kugharamia matibabu hayo. Kufuatia tukio hilo jana tarehe 18 Disemba mwaka huu, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Babati amewasimamisha kazi watoa huduma watatu wa kituo cha afya Magugu, afisa tabibu, afisa muuguzi msaidizi na mteknolojia wa dawa kwa kushindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo ili kupisha uchunguzi wa tukio hili, pamoja na changamoto iliyojitokeza ya mgonjwa huyo kucheleweshwa kufikishwa katika kituo cha afya masaa takribani 6 baada ya kung'atwa na nyoka, huku mkono wa kulia aliyong'atwa ukiwa umevimba na kubadilika rangi ikiashiria tayari sumu ilikuwa imemwathiri sana mama huyo. Wataalamu hao wa afya walipaswa kumpatia kwanza mgonjwa huduma zote stahiki kwa dharura na masuala ya malipo yangekamilishwa baadaye. Kwa mujibu wa sera ya afya na miongozo, yapo makundi maalum ikiwemo ya akina mama wajawazito, watoto chini ya umri wa miaka 5 na wazee wasio na uwezo wanatakiwa kupewa matibabu bure. Aidha, zinapohitajika huduma za dharura, mgonjwa anatakiwa kuhudumiwa, na kama hayupo kwenye kundi la msamaha, basi taratibu za malipo zifuate baada ya kukamilika kwa huduma. Kwa muktadha huo, uchunguzi wa tukio hili unaendelea kufanyika kwa ushirikiano wa timu ya wataalam wa halmashauri mkoa na mabaraza ya kitaaluma, na hatua kali zitachukuliwa kwa wote watakaobainika kuwa na hatia na tukio hili. Aidha, halmashauri itaendelea kuhakikisha upatikanaji wa huduma za afya bora. Pia ametoa wito kwa jamii mara wapatapo dharura za kiafya zinazohitaji matibabu ya haraka kuwahi kwenye vituo vya kutolea huduma mapema bila kucheleweshwa. Mwisho, natoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki kwa msiba huu. Benedict Tabagi, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Babati.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.